Kama itampendeza pia kutambulisha mapadri waandamizi ambao ameongozana nao pia itapendeza, tutamshukuru sana. Kwa hiyo baada ya hapo tutakaribisha ubashiri wa mpangilio.
Tumwimbie Bwana. Basi napenda kuchukua wasaa huu kumshukuru sana Mhashamu Salutaris Libena, askofu wa Jimbo Katoliki la Ifakara, kwa kutupa semina hii ambayo kwa kweli ni fupi. Kama mtaalamu wa liturujia nadhani angehitaji kutwa nzima, lakini kwa vile tuna utaratibu mwingine, wala ametufundisha kwa kifupi, namshukuru sana. Na yale maagizo aliyoyatoa basi nami nitayafuatilia. Kweli na mimi nilikuwa sijafahamu vizuri kuhusu mambo ya katiba. Sasa tutafuatilia kweli kila kwaya waweze kuwa na katiba, pengine magomvi yanaweza yakapungua. Sasa niseme tu ukweli kwamba kama kuna watu walikuwa wanafikiria kwamba tamasha hili litakuwa la mashindano, basi watambue kwamba sio la mashindano. Kuna jimbo fulani walifanya tamasha la mashindano, yani tamasha la kwaya kwa mashindano. Walipoondoka wameondoka katika yani kila kwaya na wengine na kinyongo. Watu wanaondoka na kinyongo kwamba sisi tumekuwa wa mwisho. Mimi sitaki tufike huko. Lengo langu ni kuwaunganisha na sio kuwatenganisha. Kwa sababu katika mashindano kutakuwa na yule atakayeshindwa, si ndio? Kwa hiyo atakayeshindwa atajisikia mnyonge, na mimi sitaki kumwacha hata mmoja. Katika dekania zote hatutaki kumwacha mtu, hakuna mnyonge, wote tuko mbele, tuko juu. Kwa hiyo hili tamasha sio la mashindano na linataka kutujenga katika umoja na upendo. Yupo mtathmini atakayetoa tathmini, Richard Mloka kutoka Dar es Salaam, lakini tathmini ile ni ya jumla ya kuona kwamba tuko katika level gani, lakini sio mshindi ni nani. Na pia vitatolewa vyeti maalum vya ushiriki, sio kwamba mshindi wa kwanza sijui sisi ndio tumeshinda, hapana. Kwa hiyo nilikuwa nataka nitoe taarifa hiyo tu kwamba tamasha hili sio la mashindano. Nia ni kujenga umoja, nia kuinjilisha. Basi nisipoteze muda na labda niwasimamishe tu mapadre waliokuja kushiriki hapa, muweze kuwaona. Karibuni mapadre, msimame na muwapungie mikono wanakwaya. Lakini pia wapo watawa ambao wamekuja kushirikiana nasi. Msimame watawa, masista, muwapungie mikono wanakwaya. Basi nisipoteze muda, nafikiri ni nafasi nzuri sasa kuanza kuimba. Baada ya kupata mafundisho, sasa tuanze kwa kuimba. Karibu sana mhusika.
Asante, makofi mengi sana na vigeregere vingi sana kwa Mhashamu Askofu. Basi mratibu, niombe kwa muda huu tuletee lile kapu ambalo lina zile karatasi ambazo ndizo zitakazobashiri nani atakuwa wa kwanza kupanda jukwaani na kwaya, baada ya kutambua kwamba sisi ndio wa pili au watatu, ili kuuaisha muda utakapofika wakati basi Mnakuwa tayari mko kwenye yale mavazi yenu ambayo labda mliyatayarisha kwa ajili ya kupanda moja kwa moja na kuanza kuimba. Tushukuru wakati kapu hilo linakuja kwa haraka haraka, tushukuru vyombo vya habari ambavyo vimekuwa na sisi mwanzo mpaka muda huu ambao tunaendelea na tamasha hili. Tunawashukuru sana Jugo Media, tunawashukuru pia redio yetu pendwa ya jimbo, Radio Ukweli FM, tunawashukuru Libo Media TZ, tunawashukuru gazeti la Kiongozi, asanteni pia gazeti la Tumaini Letu, lakini vile vile tunawashukuru Johari Media kutoka Dodoma Online, tunawashukuru pia Radio Maria, tunawashukuru gazeti la Mwananchi, bila kusahau Planet FM Radio.